Majina naitwa James Njoroge, mfuasi wa Raila Amolo Odinga and die hard ODM. Nataka kusema hivi, nashukuru ya watu wa Olkalou. Kwa sababu gani? Wamefundisha Kenya aibu na wamefundisha wao wengine wa adabu sana, because nimependa Gachagua, si ati I'm supporting Gachagua, but nimependa Gachagua vile amesimama na imara na hiyo chama yake ya DCP. Sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, the same same scenario tulikuwa tumeenda ile siku tulikuwa tutachagua nani Central by election Mumusi Bonchari. Serikali, the government, the system by that day walipea kila mtu, kila chief alikuwa na motorbike mbili mbili, kila mpita njia alikuwa anapewa 4,000 na still hizo vitu zote Raila Amolo Odinga bado walichapa na ODM. Watu wa Olkalou wamefanya nini? Wamefuata the footstep of Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kusema hivi, unajua watu wataka kujua kwamba na hii nchi yetu pia wajue kwamba President Ruto alikuwa amesema watu wamechanua wajinga wali ile iko pale Olkalou iko juu sana, kila mtu ako na pesa, pesa ifloat ile the way economy ina grow pale iko sawa. Kwa sababu gani? Just because walikuwa na by election. Na tunataka kusema hivi, maana mimi nataka kusema hivi, sisi kama Wakenya tumependa amani na whatever is happening in our country, kila mtu is learning, na tumependa, tunashukuru watu wa Olkalou kwamba they can still stand with democracy. Mtu hafai kuforce kwa sababu amekupatia stipend kidogo, so unampigia kura. Na hiyo kitu nataka kusema hivi, hiyo kitu ime send shockwave to kila everybody in this country politically. So that's why mimi nasema hivi, mimi bado nimeomba wafuasi wetu wa Raila Amolo Odinga pale Olkalou kwamba ODM inasema end the biggest party Eastern Central South of Limpopo, na pale Olkalou wawezi weka candidate yao. So wale wafuasi wetu wa ODM jana walikuwa sokoni. Yes, hao watu wanaangusha Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga amuke sahihi apate kama all pale Olkalou hakuna candidate ya ODM. ODM iko kila mahali. Sasa sisi tunasema hivi. Na that's why sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga bado tunasimama na Sifuna. Unajua sasa hii watu wanachukia Sifuna kwa sababu gani? Kwa sababu Sifuna anasema ile last word Raila Amolo Odinga alisema kwamba "Who told you?" Hii shida kidogo nimeletea Sifuna kwa sababu Sifuna amesema tu ODM itoe presidential candidate. Sasa tukienda huyu jamaa bwana, hii sisi tutaboga mapema. Sisi tunataka sema hivi. Raila Amolo Odinga alituacha kwa mimi siendi Canaan, siendi nini Singapore, mimi naenda Canaan. Sisi Raila Amolo Odinga alituonyesha kwamba tunaenda Canaan. Hii mambo ya Singapore hapa tuko haikuwa kwa polisi yetu. Na tumeinsist. Unajua nimeshindwa bana. Hata mimi jana nilienda kotini kuambia ODM wasitumie hii lugha Gladys Wanga anasema kila saa ODM is the biggest party, sijui south of Limpopo, sijui north of Sahara. Nataka wasikomeshe because kwa sababu gani? Kama huwezi tuleta candidate pale Olkalou. Unajua ODM ingeweka pale candidate Olkalou, tungeshinda asubuhi. Na kwa sababu gani? So hata hiyo tuliwaachia sasa ni handshake na hao UDA sijui nini, ndio nimebwagwa zaidi. That gap is ni kubwa sana. 5000 hapo 35. Haya ni mapepo bwana. Na that's why nimesema hivi na siogopi kusema kwamba Ruto bwana, watu walikupatia nini ndimu. Chungwa bado iko na Sifuna. Na ucheza hivi. Sisi bado tuko na Sifuna na Sifuna ndio nini product tunaona kwa Raila Amolo Odinga. Na tunasema hivi. Mimi personally ni kukosa kuona ODM wasitoe kama watatoa presidential candidate, me I think I will resign from ODM because hiyo ndio standard baba Raila Amolo Odinga aliwecha. Kuna standard Raila Amolo Odinga alikuwa amewecha kwamba each and every year tukienda kwa presidential election lazima ODM itoe nini a candidate. Na kama saa hii tumeletewa mtu mwingine hata tuelewi bwana. Kama by election Gema state ana wana nini kwa their stronghold because UDA stronghold yao ilikuwa ni central. Kama washashindwa kwa stronghold yao, watashinda aje Mombasa? Watashinda aje pale nini Samburu? Watashinda aje Turkana? Unajua the reason why tunasema hivi, sisi wafuasi wa Raila Amolo Odinga bado tuko na simamo na Mr. President siko baya. Mimi na wafuasi wetu wa Raila Amolo Odinga hatuendi Singapore. Sisi njia yetu ni Canaan. Baba alikuwa ametuambia pale Canaan kuna sali, kuna maziwa na hii yako ya sijui ati building tuona building through Singapore. Mimi sitaki enda Singapore. Afadhali ungetuambia tuende World Cup, tuone World Cup inaisha. So mimi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga tunasema hivi na tushapeana ODM yetu condition kwamba ODM, angalieni vile hii mambo iko. Kama mtakubali tu mweke Sifuna presidential candidate au jamaa tutashinda asubuhi. Hapa kuna candidate nchi mzima bwana, tujaona. The only guy who is appealing to people is nani? Ni Sifuna. Na hiyo ndio naona chama yangu bado nang'ang'ana kumtoa. Kwani kumtoa tu, unajua ingekuwa like kutoa Sifuna pale by election ya nini Olkalou, wangepeleka candidate. Lakini kwa sababu ni ya Sifuna, sisi tumeshindwa kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Unajua these people want Raila to lani. Sisi hatuwezi kubali lani ya Raila Amolo Odinga. Sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga tuna insist ODM lazima itoe presidential candidate. Kama hakuna, kila mtu aende home bwana. Yes, that's why tunaomba hivi, Winnie Odinga, please toka, chukua chama ya babako inaharibika bwana. Sisi ni wafuasi wa Raila Amolo Odinga bwana. Sisi ni wafuasi wa babako. Babako ndio kuna blueprint ya hii nchi. Hao wengine hawana bwana. Na tunaomba hivi.
Besi yetu, shemeji yetu wale Waluhya, wale Wajaluo na sisi wa Kikuyu tushikianeni. Kama hao watu hatuwezi enda nao because Wakenya ni kama wame reject. That is a signal kwamba Wakenya wataki huyu jamaa bwana. Because hizo mambo ya over promising. Unajua huko Central unadhani hao watu walisahau. Hapo Central ndio wanaambia hao mama kwamba wazaa tu watapewa Pampers bure. Na kuna mama mngoja mpaka by election, wanaona gazi. No, mpaka wanashindwa. Tunajiunga Kenya, mali tunakuwa na nini lakes ni place chache sana. Naivasha, Lake Victoria, Mombasa na kienda wapi Baringo. Zile boat zilikuwa zinapelekwa huko. Kwani hawa wale wa Kikuyu ni wakipofu bwana? Ah, hayo ni mapepo bwana. Umechukua watu for granted. That's why they even you just like you are mocking them. That's why hao watu walikupunish. So sisi nasema hivi, tumeshaona na tuna haja to waste our time. Na tuna haja to waste our time kwa nini ku negotiate na huyu jamaa. Tumeshaona huyu jamaa wananchi wafanya nini, wamekataa. Hata pale by election pale ya Mudikir, hiyo difference ya UDA na DCP ilikuwa kidogo sana. Sasa kama hiyo ni kidogo na huko ndo stronghold ya president, hiyo kura yote tutapatana wapi? Because kama pale ndio wameshindwa na wale police officers wote walikuwa pale. Na ile siku ya general election because itapatikana population ya polisi na wale polling station tuko nayo Kenya mzima 47 and 49,000 polling station. Of course kuna possibility ataweka tu polisi mbili mbili. Na kama pale ndio aliweka sijui over 200 police officer na bado alishinda na kibaki na mbili. Wakenya wameconfirm kwamba they are tired, Mr. President. Umelemewa na hii kazi. That's why tunasema tu tutakuchagua tena, usijali. Kaa kama Trump, enda na hiyo term yako moja kwanza, utarudi baadaye. Wakenya si watu ni mbaya vile. Ukirudi tu enda ustrategize na urudi tena. Na kwa sababu gani? Pale na hiyo hii mambo ya Central pia ishaenda, Mr. President. Hao watu wametukataa. Na sisi unajua kwa nini wanakukataa? Kwa sababu umechukua watu wa Raila Amolo Odinga. Hao ndio chuku wako nayo. Jua hao sisi na hao nini watu wetu wa Central tulikuwa na friendly derby. Na derby tulikuwa naje? Because naamini kwamba Raila Amolo Odinga na Wajaluo ndio leta democracy Kenya. Na sisi pia tunaona kwamba sisi ndio tulifukuza wazungu Kenya mpaka Kenya ikapata independence. There's nothing personal. Sasa wewe umekuja umeweka chuki sana, beef between hao watu. So that's why hao watu wameamua kwamba sisi this time round wameamua because ni Raila Amolo Odinga ndiye alituletea Sifuna. Hatuwezi kataa kitu ya Raila Amolo Odinga. Sifuna ukifukuzwa kwa ODM na huwezi fukuzwa, au ndio utafukuza. Wewe baki kwa ODM, ODM ni yako. Na tunaomba hivi, Win tafadhali, wacha kulala sana. First daughter. Wacha kulala sana. Toka nje, chukua hii chama bwana. Shikana na Sifuna na kina James Orengo na Babu Owino. Tufanye hii mambo mapema bwana. Sisi tumechoka wafuasi wa Raila Amolo Odinga bwana. Tunadanganywa sisi kwamba mnajua na polisi yetu pale iko kwa katiba yetu kwamba na nini polisi ya ODM kwamba sisi our aim was to go to Canaan. Hii mambo mnageuka hapa bwana, katikati mnaenda nini Singapore ni wapi? Hata mimi njia ya kwenda Singapore ni wapi? Alafu nakuja chama yangu anakuja anasema ati ODM ndio kubwa, si south of Sahara, north of Limpopo. Hayo ni mapepo. Kwa hiyo machache, thank you so much. May God bless Kenya.
Ng'ang'a.